Kisha wapinduke. Tunaacha hilo tukio, tunarudi hapa shuleni. Yupo principal na wanafunzi, anasema tukae kimya kwa dakika chache kama heshima ya aliyefariki. Baada ya kusubiri kwa zile dakika chache, principal akawa anasema, najua mtakuwa na huzuni sana, pia mtakuwa na uoga ndani yenu, hilo nalifahamu, lakini mimi nina hofu sana juu yenu, msije mkaanguka kimatokeo. Baada ya hili janga kutokea, mnatakiwa kujua kupambana na nyakati ngumu na kuzishinda, kama hili la kumpoteza mwalimu wenu kipenzi. Naomba muwe makini sana na masomo yenu. Kumbukeni nchi na waangalieni nyinyi, si wajibu wenu kujibu maswali ambayo hamna majibu yake. Vitabu vyetu ndiyo silaha yetu ya kujihami. Wanafunzi wote wakaitikia pale, muwe na siku njema. Wanafunzi wakatawanyika eneo la tukio. Sasa hapo shuleni inasemekana kuwa polisi watakuja kwa ajili ya kuuliza maswali kwa wanafunzi. Principal akawa anamchimba mkwara huyo mwalimu, anamwambia hakikisha hili linapotea na kufutika kabisa, lisije likachafua heshima ya shule yetu. Huyo akajichenga. Bado Isaac akawa anaendelea na uchunguzi, akamfuata Victoria. Hey Victoria, Ijumaa iliyopita bila shaka mlikuwa na pati. Ndiyo, kwa nini? Nataka kujua nini kimetokea huko. Hakuna kilichotokea bana. Kwani wewe umesikia nini? Amna, hata dada yangu naye hataki kuongea kilichotokea kwenye hiyo pati, ila hana raha kabisa. Victoria akampotezea potezea pale na kumwambia hakuna zaidi ya muziki, games na kucheza tu michezo ya kawaida. Akawa kamkwepa Isaac kama hivyo, ila mchizi mwenyewe hachoki na kazi yake ya upelelezi. Darasani akaingia mwalimu akiwa kaongozana na huyu madam. Wanafunzi, habari zenu? Niwatambulishe kwenu, huyu anaitwa Miss Rita. Atakuwa hapa kuwahoji maswali kadhaa kuhusu kifo cha Mr. Marcus. Isaac akasema, bila kukuvunjia heshima mwalimu, mwili wa Mr. Marcus haujapatikana shuleni. Hayo maswali yanayotaka kuuliza yanahusu nini hasa? Miss Rita akamjibu tu kwamba mwili wa Mr. Marcus umekutwa na majeraha kichwani na lazima ushahidi ukamilike, hivyo wanahisi kuna mtu kasababisha kifo chake. Wana taarifa chache sana ambazo wanataka waziunganishe ili wapate taarifa moja kamili. Kwa hiyo unahisi wanafunzi wamehusika na kifo cha Mr. Marcus? Miss Rita akasema hilo hawana uhakika, ila lazima waulize maswali kwa kila mwanafunzi. Kweli bana, muda wa maswali ukawa umefika.